Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka kwenye ulingo wa siasa. Nimewamisi sana, siku mbili sikuwa nanyi, nilikuwa napokea matibabu, lakini sasa nimeweza kurudi. Gachagua aliweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani yapita mwezi mmoja, na lengo lake upande wa Marekani ni kuweza kuhakikisha kwamba ana engage, anazungumza na wananchi wa Kenya ambao wako upande wa Marekani na kuwaeleza jinsi ambavyo serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kufanya maisha kuwa magumu katika taifa letu la Kenya. Na Gachagua aliweza kumanage kuwaeleza Wakenya serikali ya Bwana Ruto imeweza kufanya maisha kukaa magumu katika taifa letu la Kenya. Ila William Ruto kusema kweli anajutia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Kumbuka kwamba 2022 mwezi wa 5 palikuwepo na wagombea wawili ambao walikuwa wanapigiwa ubatu, Kindiki na Gachagua kuwa running mate wa William Ruto. Kindiki akachaguliwa, ila William Ruto akaweka Kindiki kando, akamchagua Rigathi Gachagua kutokana na kwamba Gachagua anaelewa siasa zetu za taifa letu la Kenya, kwa sababu amefanya kazi na Moi, amefanya kazi na Uhuru Kenyatta, hivyo basi anaelewa fika mambo ya mobilization, na hiyo ndio iliweza kufanya William Ruto akamchagua Rigathi Gachagua. Gachagua baada ya kuweza kuondolewa mamlakani akaondoka hapa nchini akiwa na lengo la kumshtaki William Ruto katika mahakama ya ICC. Nimeona one of the subscriber akiniambia kwamba William Ruto ni mtu ambaye yuko na furaha sasa hivi kwa sababu Rigathi Gachagua hajaweza kumshtaki upande wa ICC. Ndio, ila Gachagua aliweza kuondoka hapa nchini akiwa na lengo moja ama akiwa na malengo mawili. Number one, kuweza kumshtaki William Ruto upande wa ICC. Number two, kuanika uozo wa William Ruto internationally katika ulingo wa kimataifa, aweze kuanika William Ruto jinsi ambavyo ameweza kuchafua na kufanya taifa letu la Kenya kurudi nyuma. Kitendo hichi cha William Ruto ama kitendo hichi cha Rigathi Gachagua kwenda kumshtaki William Ruto upande wa ICC. Nakumbuka kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuhapa kwamba atamrejesha William Ruto upande wa ICC, na Gachagua akaweza kusema kwamba kesi ya William Ruto ya mwaka 2007 haikuweza kuisha, bali iliwekwa kando. Ataenda kuhakikisha kwamba ile kesi imeweza kurejeshwa na kuweza kuwasilisha kesi nyingine mpya. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kitendo hichi kikafanya William Ruto kuogopa zaidi. Marekani ikaweza kumwanika William Ruto kutokana na mikutano ambayo anafanya na Al-Shabaab pamoja na kuweza kuuzia taifa la Sudan silaha, kuuzia kikosi cha Rapid Support Forces silaha, kikosi ambacho kinapigana na serikali ya Sudan. Na vile vile Marekani ikaweza kumulika William Ruto kutokana na kwamba aliweza kuhusika katika maafa ya vijana wa Gen Z. Rigathi Gachagua akachukua nafasi hiyo, akaweza kupata nafasi mzuri kabisa na kusema kwamba ataenda kupea Marekani ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba number one, William Ruto alihusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Number two, ataenda kupea Marekani ushahidi wa kutosha kuonyesha William Ruto amehusika kwenye kuuzia taifa la Sudani, taifa la Sudani silaha ama kwenye kuuzia silaha hatari kikosi cha Rapid Support Forces cha Sudani silaha za mapigano. Vile vile Gachagua akaweza kueleza kwamba ataenda kupea ushahidi wa kutosha Marekani kuonyesha William Ruto amekuwa akifanya mikutano na kikosi cha Al-Shabaab. Kitendo hichi kikafanya William Ruto akapanic, akatetemeka. Mpaka juzi tuliona William Ruto amekimbia na kufanya kikao na washirika wa Marekani kama vile ambassador kuja kwa taifa letu la Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba ana initiate njia ya Kenya na Marekani kuweza kushirikiana, aswa serikali ya Donald Trump. Lakini hilo halikutosha. William Ruto kipindi ambapo Rigathi Gachagua yupo upande wa Marekani na anamalizia malizia ziara yake, kwa sababu kipindi chochote kuanzia sasa hivi anatarajiwa kuweza kuzuru ama anatarajiwa kuweza kurudi katika taifa letu la Kenya, aliweza kumtuma mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ili kuenda kumpembeleza Rigathi Gachagua, number 1, kufanya kazi na William Ruto. Number 2, aenda mpembeleze Rigathi Gachagua asifanye nini? Asije akawasilisha kesi upande wa ICC kumushtaki William Ruto kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. Number 2, William Ruto aliweza kumtuma Oscar Sudi upande wa Marekani ili kuweza kumuomba Rigathi Gachagua asije akaexpose, akapea Marekani ushahidi wa kutosha ambao unafichua kwamba William Ruto amekuwa akifanya mikutano na kikosi cha Al-Shabaab. William Ruto amekuwa akiuzia kikosi cha Rapid Support Forces silaha hatari za mapigano, na William Ruto amehusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. So aliweza kumtuma Kipchumba, yani aliweza kumtuma mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi kwa lengo ama malengo mawili upande wa Marekani. Lakini inaonekana kwamba Oscar Sudi kipindi ambapo alifika Marekani, lengo la William Ruto halikuweza kupokelewa vizuri naye Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi nilikwisha elezwa kile kipindi ambacho nilikuwa kwenye hospitali, kwa sababu siku mbili hatujakuwa tukizungumza na nyinyi. Nilikuwa natamani kuweza kuunda video kutoka hospitali, lakini sasa nilikuwa nimesahau mic nyumbani. Oscar Sudi lengo lake upande wa Marekani halikuweza kupokelewa vizuri na Rigathi Gachagua, kwani Rigathi Gachagua inaonekana kwamba alikataa kabisa wito wa William Ruto kufanya kazi na yeye. Namba 2, alikataa kitu kama vile kutowasilisha kesi upande wa ICC, na alikataa ombi la William Ruto kwamba asipee Marekani ushahidi, kwa sababu endapo Oscar Sudi lengo lake ambalo aliweza kutumwa na William Ruto upande wa United States of America lingepokelewa na Rigathi Gachagua, Oscar Sudi hangemshambulia Rigathi Gachagua kwamba eti tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuwasili upande wa Marekani amekuwa akifanya mikutano na Wakikuyu peke yake. Sote tunajua kwamba Rigathi Gachagua amepatana na Wakisii, amepatana na kabila zote za Kenya ambazo ziko upande wa Marekani, lakini Oscar Sudi akaweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwamba tangia alipoweza kuelekea Marekani amekuwa akifanya kikao na Wakikuyu peke yake. Kwa nini? Ombi lake la William Ruto kuelekea kwa Rigathi Gachagua liliweza kukataliwa naye Rigathi Gachagua, na ndio maana kwa uchungu akaamua kumshambulia Rigathi Gachagua Oscar Sudi akiwa upande wa Marekani.
Wamunyoro Express, watu wetu wa Amerika, wa Kenya walio hapa Amerika, Kuna kitu nataka muanalyze and then charge us right. Na usitumie ukabila, usitumie chuki, tumia tu ukweli tu ya mambo. Huyu Wamunyoro amefika hapa. Nataka uangalie ile state ya kwanza alishuka. State ya kwanza alishuka. Analyze mambo yake pole pole bila haraka. Tukiwaambia huyu mtu ni mkabila, huyu mtu sio kiongozi, huyu mtu hakuimpeachiwa bure na MPs, huyu mtu hakuimpeachiwa bure na senators, huyu mtu hakukataliwa na viongozi wengi wenye walikutana na yeye bure. Analyze statement zake polepole. Hata sisi wote tuko na makosa, kila mtu ako na makosa, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Lakini nataka analyze polepole statement zake, ni saa ukabila tupu. Wakenya mlio hapa United States of America, najua nyinyi ni kitu moja, mkikutana mnajua mmetoka penye mmetoka kukuja kutafuta. Amunanga ukabila. Mkenya yote hata akitoka Kenya aende tu ng'ambo hiyo Uganda, Ethiopia, Tanzania, wanakuwa kitu moja wakikutana kule nje. Same thing na Mtanzania aikutana na Mtanzania mwenzake Amerika na kwingine, hawa ni kitu moja. Huyu mtu ni mkabila, huyu ni mtu anaweza choma nchi, huyu mtu ni mchochezi na ni muongo 99.9%. Alikuwa rafiki yangu sana. Hata wale mmekaa naye karibu kwa muda kidogo, hata 2 hours, 3 hours, mtakuwa na question mark. Na nyinyi sio ati nyinyi ni wajinga tu mlitoka huko mkakuja mpaka hapa na hamjielewi. Ile nchi tumewacha pale ndio kwetu. Huyu ni mtu hatari sana. Na angalieni, kuanzia atoke Kenya, Kenya kumekuwa na amani tupu. Hakuna mtu akupea watu shilingi 20 fanya hii, choma hii, fanya ile. In fact baada akaekae hapa kwa sababu hapa watu wako juu kidogo, watamuentertain kama comedian. Watamuentertain, wamuite pale nini, wamulie nyama, wampatie kitu mambo hiyo. Muentertain yeye ndio nchi yetu iendelee. In fact baada akaekae kwa sababu hakuna mtu alikuwa na chuki na huyo mtu. Kama kuna watu walipigania huyo mtu, mimi ni mmoja wao. Anaona ananitusi anasema mimi ni mtu wa standard 3, sijui Faruk ni mtu wa standard 6. No problem, you have no problem. Hatujaomba chochote mtu. Hatujakosa akili ya kufanya kazi. Hatujakuwa wajinga kiasi hiyo. Lakini mimi nataka niombe nyinyi ndugu zangu wa Kenya walio hapa Amerika. Na mimi niko around pia, Riggy G, Wamunyoro. Hebu tafuta mkutano mmoja tunafanya na wewe ya Wakenya. Wacha hii undaa kuweka watu kwa kona ati watu wako sijui jamii yako. Hebu tafuta mkutano mmoja hapo. Fanya nationalist kama mimi vile mimi nafanyanga pale kwangu Cosmopolitan. Penye nikitembea ninafanya. Hebu tutafute mkutano mmoja tufanye na wewe hapa Amerika ya Wakenya wote. Wacha hii umeweka Wakenya wengine kona hii, umeweka wengine kona ile. Na bado ukaekae hapa tafadhali, kwa sababu hey, wewe ni shida. Wewe ni problem. Wewe umeweka watoto wenyewe shida. Kuna wenye wako jela, kuna wanasiasa wamepotea barabara. Kuna yani, kuanzia kutoka Kenya, by the way, Kenya imetulia kabisa, ni kama kuna moshi ilikuwa mahali alafu ikamwagiwa maji. So kaka hapa my brother Wamunyoro Express.
We all know that in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Hakuna kitu ambacho hutokea kwa siasa kiajali. Kila kitu huwa kimepangwa ili kuweza kutimiza lengo fulani. Hauwezi ukaniambia kwamba Oscar Sudi aliweza kutoka hapa nchini Kenya akaelekea Marekani kuenda kutembea. Sudi ni mtu ambaye inasemekana kwamba aliweza kuachia shule katika shule ya msingi, so hawezi akaelewa kile kizungu cha Marekani, kile kizungu ambacho watu wanazungumzia kwa mapua. So kitapita Oscar Sudi. Kipindi ambapo Oscar Sudi alionekana Marekani, ilijulikana wazi kwamba William Ruto amemtuma ili kuweza kunegotiate na yeye aweze kuleta amani kati ya hawa viongozi wawili, kwa sababu Gachagua ameonekana yeye ndiye tisho kwa William Ruto, kwa sababu kipindi ambapo Rigathi Gachagua hajakuwa nchini, amani kwa serikali imeweza kupatikana, kwa sababu mrengo wa upinzani haujakuwa that strict match kuweza kupiga serikali msasa. At least rallies za upinzani zimeweza kupungua. So William Ruto akaweza kujutia kumuondoa Gachagua mamlakani. Kwa hivyo kitu ambacho aliweza kufanya, akamtuma Oscar Sudi kwenda kumpembeleza waweze kufanya kazi na yeye, kwa sababu yuko na chama cha DCP ambacho ameweza kuunda cha Mlima, anaweza kaleta ili waweze kunegotiate na serikali ya William Ruto, wampe deals, kwa sababu hawezi akagombea sasa hivi, ameweza kufungiwa kwa sababu ya impeachment. Wanaweza wakampea deals kama vile za kibiashara, kamwambia kwamba kwa sababu ya chama chako wewe leta chama tuweze kuunda coalition, siasa zisonge mbele. Hilo ndilo lengo la William Ruto aliloweza kumtumia mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi kuelekea upande wa Marekani. Wote tunajua kwamba mtu ambaye wanafanya deals na William Ruto ni Oscar Sudi. Mtu ambaye anaunganisha mawaya ya kisiasa ni Oscar Sudi. Na hivyo basi hakuna mtu ambaye atanidanganya kwamba Oscar Sudi aliweza kutoka hapa nchini Kenya akaelekea Marekani kwenda kutembea. Oscar Sudi haelewi kizungu sana, na that kile kizungu cha wazungu ni kigumu. Hata mimi wakati mwingine huwa kinanipita, japo mimi ni mwanahabari. So kwake Oscar Sudi kitakuwa ni vigumu. Lakini sasa ombi la William Ruto liliweza kukataliwa, na ndio maana Oscar Sudi akaamua kumshambulia Rigathi Gachagua kwamba tangia alipoweza kuzuru Marekani alikuwa anafanya ziara katika maeneo ambayo Wakikuyu wanakaa peke yake. Kwa nini Rigathi Gachagua aliamua kukataa ombi la William Ruto? Number one, Gachagua ataonekana kwamba ni msaliti kwa jamii ya Mlima Kenya. Kwa nini? Mlima iliamua kuondoka ndani ya serikali, na Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani akaamua kufuata eneo la Mlima Kenya, kwa sababu eneo la Mlima Kenya halifuati mwanasiasa, bali mwanasiasa ndiye hufuata wananchi. So Gachagua akaamua kufuata wananchi wa mlima, na wananchi wa mlima hawajaweza kukubali kurudi ndani ya serikali. So endapo atakubali kuingia ndani ya serikali, ataonekana kwamba ameweza kusaliti eneo la Mlima Kenya. Number 2, Gachagua jinsi ambavyo aliweza kuondolewa mamlakani, aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ya kukua embarrassed, yani kuaibishwa. So na Gachagua naye akaweza kuamua, okay, lazima nilipishe kisasi, bado sijatosheka kulipisha kisasi. Mliniondoa mamlakani kwa njia ambayo si nzuri, na mimi sitaki kurudi ndani ya serikali kwenda kufanya kazi na nyinyi. Mlisema mimi ni mbaya, ni kitu gani hichi ambacho sasa hivi kimefanya naonekana mzuri, mnakuja kunitafuta nifanye kazi na nyinyi? Number 2, number 3, it is either matamanio ya Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuwasilisha kwenye meza hawakuweza kuelewana na serikali. We know that in politics there are two constants, interest and betrayal. Wanasiasa interest zao zikikutana wanaweza wakaamua kufanya kazi pamoja. Nani alikuwa anaamini kwamba Raila Odinga watafanya kazi na William Ruto? Nobody. But sasa kwa sababu interest za Raila Odinga ziliweza kutimizwa na William Ruto, wanafanya kazi pamoja sasa hivi. So maybe maombi ya Rigathi Gachagua ambayo aliweza kuwasilisha kwenye meza, meza penye walikuwa wanafanya mikutano, Na Oscar Sudi hayakuweza kukubalika na serikali. And that is the reason as to why Rigathi Gachagua maybe aliweza kuamua kusema kwamba sikuji kwa serikali, na ndio maana Oscar Sudi akaweza kumshambulia kwa machungu, kwa sababu unajua wanasiasa kama hawa ni rahisi sana kwa wao kufanya mikutano pale nje katika rubaa za kimataifa kuliko hapa nchini, because wanahabari wapo. Wewe unadhani Raila Odinga na William Ruto waliweza kufanyia wapi mikutano ya kumwimpeach Rigathi Gachagua? Ni Marekani, sio hapa nchini, ni Marekani. Wakaamua kumimpeach Rigathi Gachagua. So wanasiasa pale nje kukutana ni rahisi sana kuliko katika taifa letu la Kenya. And that is the reason as to why William Ruto aliweza kuamua kumkimbiza Oscar Sudi kwenda kupatana na Rigathi Gachagua, kwa sababu Gachagua alikuwa anachoma picha ya William Ruto internationally. So akaenda kumuomba, tafadhali cool down, wacha kuchoma sana. Number 2, usimshtaki William Ruto upande wa ICC. Number 3, njoo ufanye kazi na serikali, ombi ambalo Rigathi Gachagua ameweza kulikataa, and that is the reason as to why mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi ameweza kumshambulia Gachagua. Je, unaweza ukaambia nini serikali ambayo inajuta kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Na unaweza ukamwambia nini Rigathi Gachagua mwenye amekataa kufanya kazi na serikali, na ndio maana Oscar Sudi anamshambulia? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.